Yangu Jafar, na baadaye tukajiridhisha kwamba mazungumzo yale sasa yanahitaji sasa kuanza rasmi kwa biashara hii na mimi kuweza kuitangaza. Kuwa balozi wa kampuni hii ni heshima kwangu binafsi, ni heshima kwa familia yangu, ni heshima kwenu wanahabari, kwa sababu mimi ni mwanahabari kitaaluma, lakini pia ni heshima kwa ofisi yangu Young Africans Sports Club, kwa sababu si rahisi. Tushazoea wanamuziki, wacheza filamu ndio ambao mara nyingi wanatumika kama mabrand ambassador kwa sababu wanakuwa ni celebrity, lakini leo tumetengeneza standard za kwamba msemaji wa football unakuwa na level hiyo hiyo kama ukiifanya kazi yako kwa ukamilifu na kwa umakini. Hapa niseme thanks wote walionifikisha hapa. Sio kazi rahisi, vita ni kubwa, mapambano yanakuwa makubwa, wakati mwingine watu wanajaribu kukuangusha, unapambana. Lakini nimshukuru sana Ghalib Said Mohamed, yeye pamoja na makampuni yote mengine ninayotangaza kwa maana ya GSM, Hero, Asas, Azam, Air Tanzania na makampuni tofauti tofauti, kwa sababu lazima uwasiliane nao kuwaambia kwamba nakwenda kufanya jambo hili na wao kuridhia. Kule kwetu Yanga tuna advantage moja, hata wakati mwingine hawana kuuliza hili jambo, as long as unafanya kazi yao ya kuitumikia klabu yao, wao hizi biashara nyingine nje ya kazi yako ya ajira yako haiwasumbui hata kidogo. Na hii inanipa fursa sana ya kufanya kazi nje ya club, kama ambavyo mtu yoyote, hata nyinyi mnaruhusiwa kulima, kufuga, kufanya matangazo, kuanzisha duka nje ya kazi zenu na ajira zenu. Na hiyo fursa Yanga wamenipa sana, nawashukuru sana kwa kweli sana. Hawajawahi kuquestion wala kulalamika wala nini. Wao wanataka kazi yao ya Yanga niifanye, nikikamilisha nenda Movin, nenda Asas, nenda kokote. As long as sisi unatupa kazi yetu unaifanya inavyotakiwa. Lakini hawa Movin, kama alivyoeleza business manager hapa, ni kampuni ya Mtanzania. Kampuni kubwa kama hii kuanzishwa na Mtanzania ni jambo la heshima kubwa kwetu kama Watanzania. Lazima tuungane mkono, lazima tusaidiane. Achana na masuala ya kibiashara. Hili jambo unaweza ukalifanya hata kama ulipi wakati mwingine, kwa sababu akinufaika Mtanzania mmoja, maana yake watapata ajira wenzio. Leo wataajiriwa au watapata kazi madereva wangapi kupitia kampuni ya Mtanzania mwenzetu? Akipata pesa dereva mmoja anaenda kusaidia familia yake, ndugu zake, rafiki zake. Tunapunguza makali ya umaskini tulionayo, tunaongeza namba ya watu kujiwezesha kiuchumi, lakini pia itapunguza mikwamo ya kiusafiri tulionayo. Mimi kweli siwezi kukaa nikawa balozi alafu nikawa tu huwa napenda ninapofanya kazi ya kutangaza kampuni, ile value for money ya kampuni iliyonilipa ionekane kwa vitendo. Yaani hiyo ndo tofauti yangu labda na watu wengi. Mimi sifanyi kazi hizi kwa sababu tu ya pesa tu peke yake. Lazima ile value ya pesa yake ionekane. Hawa watu wamenipa mimi, si kwamba hawajawaona mastaa wengi wa Tanzania. Wamenichagua mimi, wanaamini na kwenda kupambana kuhakikisha tunaitangaza kampuni, jina la kampuni, na kufanya matangazo ambayo watafanya kila mtu ajue nini Movin. Na ndicho ninachokwenda kukifanya, na nawaahidi nitafanya kwa nguvu kubwa sana, ili kesho na kesho kutwa yaje makampuni mengine. Mimi sio engineer, Mimi sio daktari, mimi sina gorofa.